Ruto, uko State House. Wewe kama rais ulituambia ya kwamba uliuza kuku na ukauza mayai ili usome. Jamani, mbona unafanyia Wakenya hivi? Mbona unaadhibu Wakenya? Wakenya wamekukosea nini? There is nowhere in the history of this country, hata during Moi's time, Moi did not kill students the way Ruto has killed students. Unaua wanafunzi kwa streets, over 50, 60 of them are dead. Hawa majenzi walikuwa wanaandamana ni wanafunzi ambao wanatoka katika vyuo vikuu. Unawaua. Number 2, hautaki wasome, unaongeza elimu. Mbona unaadhibu hawa watoto wetu? Na hawa ndio future ya nchi yetu. Kuwa na utu. Wewe ni mtu ambaye ni mcha Mungu, weka huyo Mungu mbele. Ulituambia sword, mambo ni matatu, mambo ya kupeleka watu mbinguni. Hauwezi kuwa rais hapa nchini Kenya kama ushaua Wakenya wote. Hata enzi za Moi, nyinyi wazazi wangu ambao mmeketi hapa, saa zile kulikuwa na kuu 1982, hakuna mtu yote aliuliwa, watu walishikwa wakapelekwa jela. Lakini kama wewe ni student wa Moi ambaye wewe ni Ruto, babako Moi hakukufundisha kuua watu huku na ukauza mayai ili usome. Jamani, mbona unafanyia Wakenya hivi? Mbona unaadhibu Wakenya? Wakenya wamekukosea nini? There is nowhere in the history of this country, hata during Moi's time, Moi did not kill students the way Ruto has killed students. Unaua wanafunzi kwa streets, over 50, 60 of them are dead. Hawa majenzi walikuwa wanaandamana ni wanafunzi ambao wanatoka katika vyuo vikuu. Unawaua. Number 2, hautaki wasome, unaongeza elimu. Mbona unaadhibu hawa watoto wetu? Na hawa ndio future ya nchi yetu. Kuwa na utu. Wewe ni mtu ambaye ni mcha Mungu, weka huyo Mungu mbele. Ulituambia sword, mambo ni matatu, mambo ya kupeleka watu mbinguni.